Kuna haja ya kumrejesha tena, manake mpaka sasa mpaka wazee wanakaa pale, wazee ni wanachama, manake huyu aliozungumza hapo ni mratibu, manake ni mratibu wa wanachama, manake mpaka sasa wanachama hawajui Feisal alipo. Na jana tulizungumza na Ali Kamwe, akasema kule Avic pako wazi, kwa kama Feisal yupo mazoezini watu watamuona na wataonekana, manake tafsiri hayupo mpaka sasa.
Anaonekana.
Kwa kama hayupo, kuna haja ya kumrejesha mchezaji ambaye tayari ameshaaga, hayuko mazoezini muda mrefu.
Kwa timu ambazo zimeendelea sana, ambazo zina wataalamu wengi, kwa maana wale watu wa psychology wapo kwenye timu ambao ni maalum kwa ajili ya klabu. Mara nyingi huwa wanasemaga mchezaji akishaonesha nia ya kuondoka, hakuna namna unaweza kumrudisha tena, kwa sababu tayari akili yake inakuwa inafikiria upande mwingine. Hata ukimlazimisha kubaki anaweza asikupe kile ambacho alikuwa anakifanya mwanzoni. Kwa hiyo ni bora ukamrelease akaondoka, afu ukapata namna ya kuingiza mchezaji mwingine. Ndio maana vilabu vingi vya Ulaya mchezaji akishaonesha nia ya kuondoka, wao sasa hawapambani na mchezaji, wanapambana na vilabu ambavyo vinamhitaji mchezaji kwenye kumvalue mchezaji, ili vilabu vipate fedha ambayo wanataka, kwa sababu wanajua mchezaji ameshaanza kufikiria upande mwingine. Maana yake hata tukimbakisha hapa, anaweza akakaa hapa lakini akacheza chini ya kiwango kwa ajili ya kuendelea kulazimisha aondoke, ambao tena haitakuwa hasara ya mchezaji tu peke yake, itakuwa pia hasara ya klabu, kwa sababu klabu siku zote inahitaji matokeo chanya kwa mchezaji. Mchezaji akicheza chini ya kiwango, maanake klabu haiwezi kupata matokeo ambayo ni chanya. Kwa hiyo mwisho wa siku mtajikuta mnamlipa mchezaji mshahara ambao haufanyii kazi, lakini pia klabu hainufaiki na mchezaji.